Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunaendelea na kipindi cha Pasaka. Tangu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani sikukuu ya Pasaka, ukihesabu siku 40, sherehe inayofuata baada ya sherehe ya ufufuko wa Bwana ya Pasaka ni kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Tumekuwa tukisikiliza hasa mnaofuatilia misa za Jumapili, lakini hata misa za katikati ya wiki. Yesu kwa namna tofauti tofauti amekuwa akiwatokea mitume wake. Kwa nini alikuwa anawatokea mitume wake baada ya ufufuko wake? Ni kwa sababu moja kubwa. Pale alipokuwa amekufa na sasa akafufuka, asingefufuka kwanza walikuwa wamepoteza matumaini, walikuwa na hofu, wanajua kwamba sasa kila kitu kimetoka na kimekwisha. Kumbe Yesu alikuwa anawatokea mara kwa mara kwa namna tofauti tofauti na makundi tofauti, ili kuonesha kwamba kifo hakikuwa mwisho wa maisha yake. Japo baada ya ufufuko wake Yesu alikuwa na mwili wa utukufu. Mwili wa utukufu tukiwa na maana kwamba mwili wake ulikuwa tofauti na miili yetu. Ndiyo maana angeweza kuingia kwa mfano ndani ya chumba bila wao wakiwa wamefunga milango na wanamuona, au angeweza kufanya vitu kidogo ambavyo vilionekana vya ajabu mbele ya mitume wake. Sasa sherehe hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, sasa sherehe hii ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo itutafakarishe. Na masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 11. Somo la pili linatoka barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza aya ya 17 mpaka 23. Na injili fupi kabisa ni Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka 53. Labda nianze kwa kusoma Injili Luka 24 aya 46 mpaka 53. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni ni ya muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Yesu amepaa mbinguni, ukamilifu wa umasiha wake, na kwamba ni kielelezo kwamba ameshinda dhambi na ameshinda kifo. Kupaa kumbe kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni kutusaidie kuungama imani yetu bila woga. Maana yake hata mbele ya watu kujionyesha kwamba kweli sisi ni Wakristo, sisi ndio tunayomwamini na kumfuata huyu Yesu aliyefufuka bila woga wote ule, lakini vile vile kumshuhudia Kristo kwa maneno yetu kwamba huyu ndiye Kristo tunayemwamini, lakini na matendo yetu yanayokuwa mema kutuonyesha kwamba kweli ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo cha utukufu wake na ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Hii sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, kama nilivyotangulia kusema, ni sherehe ambayo tunaiadhimisha kila mwaka siku 40 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Pasaka. Hii ni siku ambapo Kristo mfufuka alitoweka rasmi katika upeo wa macho ya mitume wasimuone tena, kama tulivyosikia kwenye Injili. Na baada ya kuwatokea mara nyingi, hasa baada ya ufufuko wake, kumbe Yesu alikuwa anawaimarisha kiimani kwamba kweli mimi nipo. Na tunafahamu zaidi alimtokea vile vile mnavyokumbuka Sauli katika barabara akiwa Sauli anaelekea Damascus. Neno ambalo linasikika daima tunapoadhimisha sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni ni kupaa. Kupaa maana yake nini? Kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili, neno kupaa ni kitenzi, ni tendo ambalo maana yake mtu au kitu kinatoka sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu kwa kawaida. Lakini sasa kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, au kibiblia, neno kupaa ni kuhama kwa mwili wa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kutoka duniani na kuingia mbinguni. Yesu baada ya ufufuko hakuwa na miili kama ya kwetu. Alikuwa na mwili wa utukufu, mwili ambayo hata sisi tutaupata tutakapokuwa tumefufuliwa ile siku ya mwisho. Kumbe sasa huo mwili unaenda mbinguni kuunganika na Mungu Baba. Na hii ina maana kwamba Yesu anaenda kuunganika na nafsi ya kwanza ya Mungu, Mungu Baba, na nafsi ya tatu Mungu Roho Mtakatifu, kama vile mwanzo alivyokuwa kabla hajapata mwili, kabla hajazaliwa na mama Bikira Maria. Na sasa pengine tunaweza tukajiuliza tena, alipaa mbinguni, na tunaona hata kwenye picha zilizochorwa unamwona Yesu kama amenyanyuka hivi anaelekea mawinguni. Hapo kuna lugha inabidi tuielewe. Kupaa mbinguni kimsingi nini maana yake Kikristo? Ukisoma au tunavyokiri imani yetu, kanuni ya imani, tunasema kwamba akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, na siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Yohana anatuambia katika kitabu chake cha Ufunuo, kisha akalifungua pazia la mbingu na kuingia pamoja na roho za watakatifu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 14, lakini na sura ya 14 mstari wa 2. Mmojawapo wale wahalifu waliosulubiwa pamoja na Yesu Kristo alimwambia hivi pale msalabani, "E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Na Yesu akamwambia hivi, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Luka 23 aya 42 mpaka 43. Kumbe tunaposema mbinguni kimsingi tusifikirie kwamba Yesu alipaa kabisa akaenda huko juu mbinguni, aliko huko mbinguni kwenye mawingu, huko kwenye anga za juu. Hata Warusi, wa Marekani na wanasayansi wanaopeleka vyombo kule mbinguni na kufanya utafiti huko juu kabisa kwenye anga za mbali hawajawahi kukutana na Kristo. Ila tunaposema Yesu amepaa na kwenda mbinguni, maana yake mbinguni mahali Mungu alipo, ni kwamba Yesu ametoka katika hali ile ya kibinadamu, ile hali yetu ya mwili, ni mwili wa nyama, kushikwa na kadhalika, na ameingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kimungu. Kama tulivyosema, Mungu hatuwezi tukamwona tukamshika kwamba ni huyu, ila Mungu yupo. Kwa hiyo mbingu si mahali. Tusije tukafikiri kwamba mbingu ni sehemu ambayo labda ni mahali fulani unaweza ukaenda ukafika, kama tunaweza tukasema utatoka chumba hiki utaenda chumba kile au eneo fulani. Mbingu sio hivyo, ila ni hali ambayo sio hivyo, lakini hali ambapo Mwenyezi Mungu yupo, Mungu ambapo haonekani. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka na yuko katika hali hiyo, yuko na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Kitu kingine ambacho inabidi tukiangalie pia na kutafakari ni kwamba Yesu alipaa mbinguni baada ya siku 40. Siku 40 si lazima kwamba ukihesabu zile siku zilikuwa 40. Ni lugha ya kibiblia, ni lugha ambayo Wayahudi walikuwa wanaitumia. 40, siku 40 maana yake ni muda wa kutosha, ndiyo maana yake.
Kwa Wayahudi huu ndio uliokuwa mtindo wa kuongea kwa njia ya namba, kuwakilisha muda wa kutosha. Mfano, soma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28, ambao Yesu mfufuka aliwatokea wanafunzi wake akiwaandaa kumpokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, yaani siku 50 baada ya kufufuka na siku 10 baada ya kupaa kwake. Na hapo aliacha sasa, baada ya kupaa mbinguni, aliacha kuwatokea wanafunzi wake kama alivyokuwa anafanya, kwa sababu tayari hiyo kazi alishaimaliza. Lakini kitu kingine tunachokisikia kwenye Injili na ukisoma ile somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, tumesikia kwamba kwenye somo wingu likampokea wasimwone tena. Wingu katika maandiko matakatifu ni alama ya uwepo wa utukufu wa Mungu. Ni wingu lile la giza kuu alimokuwamo Mungu alilolikaribia Musa, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 21. Lakini tunasoma pia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 kwamba wingu lilielea juu ya hema ya kukutana na Mungu Waisraeli walipokuwa wanasafiri kuelekea nchi ya ahadi, wakiwa na hema lililokuwa limebeba zile amri 10 za Mungu kwenye vibao. Lakini vile vile wingu hilo hilo ndilo ambalo Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto na kuangazia Waisraeli ili waweze kusafiri mchana na usiku. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 20 aya 20 mpaka 22. Lakini vile vile kwenye wakati wa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wingu lile lile tunasoma lilimotoka sauti ya Baba baada ya Yesu kubatizwa mtoni Yordani na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Lakini hata Yesu alipogeuka sura pale mlima Tabor, wingu lilikuwepo na sauti vile vile ikasikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kumbe mbinguni tunapotafakari haya na tunapoona wingu, maana yake wingu ni uwepo wa Mungu. Kwa Yesu alipoinuliwa wingu likampokea, maana yake alijiunga na Mwenyezi Mungu. Tunajifunza nini tunaposherehekea hii sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo? Kitu cha kwanza niseme kwamba kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo tunaposherehekea kutukumbushe kwamba kama Yesu, maisha yetu ni safari ya kuelekea mbinguni kwa Baba. Ingawa Mungu ametupa kazi muhimu ya kubadilisha ulimwengu katika ufalme wake, kila mara inabidi tukae tunakumbuka kwamba sisi ni wageni hapa duniani, kama tunavyosoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 aya ya 13. Nyumbani kwetu hasa ni mbinguni. Sisi ni mahujaji, sisi ni watu wa kupita hapa duniani. Tujitahidi kila mmoja aitafute mbingu. Tutaitafuta mbingu tukimshuhudia Kristo, tukiishi maisha yetu vizuri, na hivyo tutakapomaliza maisha hapa duniani tutaenda mbinguni. Lakini kitu kingine tunachojifunza kutoka somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya kwanza mpaka ya 11, Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba wao wataenda kuwa mashahidi wake ulimwenguni. Kuwa shahidi maana yake ni kumshuhudia mtu. Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, tutakuwa mashahidi wa Kristo pale ambapo Yesu inabidi atangazwe, atangazwe kweli, tumtangaze. Tuishi maisha yetu yao ya Kristo, watu waone kwamba kweli huyu ni mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mara ambapo Yesu anapingwa, hawezi kuja mwenyewe kujitetea, sisi tumtangaze Kristo. Sisi tuseme kwamba Kristo ni hivi na hivi. Mambo ambayo si mazuri dhidi ya Kristo tuseme si mazuri, tumtetee Kristo, tumshuhudie Kristo, lakini hasa katika maisha yetu ya kila siku. Kitu cha mwisho tunachojifunza katika sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutamani kwenda mbinguni. Tuombeane ili siku moja wote tukutane mbinguni. Heri Kwa sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, nikutakie neema na baraka katika sherehe hii. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.